Kampuni ya Songoro Marine ni kielelezo kikubwa cha namna uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan ulivyotoa nafasi kwa kampuni za wazawa kushiriki kwenye miradi mbalimbali ya kimkakati na kuzifungulia milango ya kutoa huduma zaidi ndani na nje ya nchi.
Hapo tuna vivuko vipya vitano ambavyo vinajengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kivuko cha kwanza kitakuwa kinafanya kazi kata ya Nyakailo Kome chenye uwezo wa kubeba tani 170. Lakini pia kivuko kingine kitakuwa kinafanya kazi kati ya Rugezi Kisorya ambacho kinafanana cha kwanza, ikiwa ni abiria 400 wa kukaa na 400 wa kusimama. Kivuko cha tatu kitakuwa kinafanya kazi kati ya Ijinga na Kahangala chenye uwezo wa kubeba tani 100 na abiria 200. Kivuko cha nne kitakuwa kinafanya kazi kati ya Bwiro Bukondo ambacho kinaweza kubeba tani 100 na abiria 200. Na kivuko cha tano kitakuwa kinafanya kazi kati ya Buyagu Mbarika chenye uwezo kubeba tani 50, hapo ni abiria 100, 50 wa kukaa, 50 wa kusimama.
Lazima tuwe wa kweli, kipindi hiki tumenufaika sana na miradi ambayo tumepewa na serikali, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata kazi chache sana, lakini kwa kipindi hiki, kipindi cha Mama Samia, ameweza kutuamini kama wakandarasi wa ndani, ametupa kazi tena ni vivuko vitano.
Na mpaka sasa wanakuja walimu wakubwa tu kutoka DMI, kutoka NIT, wanakuja hapa kufundishwa.
Hivi vivuko vitakapotoka hapa vitasaidia Watanzania wote. Kuna wafanyabiashara, kuna wanaolima huko watasafirisha mazao.
Mama Yuko Kazini.